Wanatakiwa wajifunze tu kwamba wasipende kusajili mchezaji kwa kukomoa. Si umeelewa? Morrison yupo kimkakati. Sawa, na bado atawakomesha. Bado atawakomesha. Wasipomlipa anachokidai atawakomesha tu, wampe hela yake. Sikafanya kazi, wampe mshahara wake. Sasa wao wanataka kuzungusha zungusha tu, hawana lolote. Yule anadai. Sasa kwenye kudai watu lazima wakupige pini, si ndio Daud? Watu wanampiga pini kwamba tulia usidai, lakini yule anaenda atarudi atadai. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuseme tu yule walimsajili wakitegemea wataikomoa Yanga, mwisho wa siku wamekomoka wenyewe. Sasa yule ni mtu wao, wapambane naye wao. Sisi kazi yetu huku sisi tuna remote. Tuna remote tu, maliza kazi. Watakoma. Kwa sababu tujifunze, no, sisi sio kwamba tunamtuma, yani ni kwamba si kwetu alipitia, tuliona na tunajua na wao watapitia hayo hayo.
Kumaanisha kwamba nyinyi
Tujifunze kusajili wachezaji kulingana na matakwa ya mwalimu. Tujifunze kusajili wachezaji kulingana na matatizo tuliokuwa nayo. Sio unasajili mchezaji kwa sababu mkomoe fulani. Sasa Yanga, Morrison na Yanga, nani amekomoka? Yanga amekomoka. Yanga si ina perform. Si ndio? Oh bana, sisi tuseme tu hayo ya Morrison hayatuhusu, watajua na wao. Labda kama wewe Daudi unamtaka useme.